Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Natamani shida iliyokuwepo kwenye jiko la shule leo ifikie mwisho. Klabu ya Young Africans itatoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kujenga jiko hilo. Inshallah, panapo majaliwa, tutaomba tupate bank account ya shule ili tuweze kufanya direct deposit au transfer milioni 10 ya jiko ambalo limekuwa likionekana ni tatizo. Lakini la pili, tumeona pia kuna shida kubwa kwenye eneo la maji. Nimejadiliana na kiongozi wangu pia pamoja na mwenyekiti. Hiyo sasa itakuwa ni sadaka yangu. Nitatoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kisima cha maji katika shule yetu. Kisima hicho kama tulivyoelezwa, tumejaribu kufuatilia, tumeambiwa matenki ya maji yapo, inahitajika kuchimbwa kisima wakati ambapo supply ya maji imepungua, na inshallah kwa sadaka hii basi itakwenda kuhudumia shida hiyo ya maji ambayo ipo wakati ambapo kutakuwa hakuna direct supply ya maji. Kwa hiyo pia tutaikabidhi inshallah iwe sehemu ya sadaka yangu kwa ajili ya shule hii. Hayo mawili tunayachangia moja kwa moja. Lakini la tatu, tumesikia pia kuhusu mabweni. Nimemwomba mwenyekiti pamoja na kiongozi wangu Rani, tunalipokea hilo kama Young Africans, na sisi pia tuna marafiki wengi ambao tunashirikiana nao, tutalipeleka hilo basi inshallah kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia watakuja kushirikiana na shule hii kwa ajili ya kujenga mabweni. Sisi kule bara tunaita mabweni, lakini leo nimepata terminology ya dakhalia ambayo iko upande wa Zanzibar. So kama mjanielewa kuhusu mabweni, namaanisha dakhalia inshallah. Mwisho kabisa, tuchukue fursa hii sisi kama Young Africans, lakini pia kwa nafasi ambayo umenipa ugeni rasmi, kuwapongeza sana wanafunzi ambao wamehitimu kidato cha nne. Mwenyezi Mungu awafanye muwe katika watoto bora. Mwenyezi Mungu awafanye muwe sehemu ya kitulizo cha jicho la familia zenu na wazazi wenu. Mwenyezi Mungu awafanye muwe sehemu ya kuokoa na kuendeleza kizazi bora katika Mungu awafanye muwe sehemu ya mafanikio ya familia zenu katika visiwa vya Zanzibar kwa ujumla na Tanzania. Mwenyezi Mungu awape mwangaza wale ambao wako nyuma yenu waweze kufuata nyenendo zenu katika maisha. Na Mwenyezi Mungu awajenge walimu na viongozi wa shule hii na shule zote hapa Pemba. Mwenyezi Mungu pia muongoze Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na Mwenyezi Mungu amuongoze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa haya nawashukuru sana na nipo tayari kwa ratiba zinazofuata. Asanteni sana.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.